Oi, bana mambo vipi kama kawa? Mimi ni the baddest boy, Omari Tambwe aka LilOmmy, you already know, huh? It's Valentines Day, my people. Tarehe 14 mwezi wa pili 2017, you already know, huh? Na kuletea ile couple ya wale mastaa 10 waliofunga ndoa mwaka 2016, and guess mwaka 2017 ni mastaa gani ambao watafunga ndoa? Unaweza ukanichana hapo chini kwenye comment, unafikiri ni mastaa gani ambao watafunga ndoa kwa mwaka 2017? Tuna show love, tuna share love. Ile list ya wale mastaa 10 couple waliofunga ndoa mwaka 2016 ndo hii hapa inadondoka. Na hii by the way niliishia kwenye akaunti yangu ya Instagram wakati ule tunamaliza mwaka 2016 kuja mwaka 2017, nikakutajia ndoa 10 za mastaa au couple za mastaa 10 waliofunga ndoa mwaka 2016. Nafasi ya 10 ilikuwa ni Tundaman. Huyu ni msanii ambaye alifunga ndoa kule mjini Morogoro ya. Nafasi ya 9 ilikuwa ni Mabeste na Lisa, na hawa ni wamevumiliana kwa muda mrefu sana, wamepitia mambo mengi sana. Mara ya kwanza wakati wanakutana, wakati nafanya the playlist na Mabeste, aliniambia walikutana na Lisa wakati wanamtafuta video queen modo wa kutokea kwenye ngoma yake Sirudi Tena, and hapo ndipo ambapo ilikuwa ni mara ya kwanza Lisa na Mabeste kukutana. Walivyofanya ile chupa, wakawa washikaji, wakawa marafiki kama wiki tatu tu hivi. Mambo ndo mambo, Mabeste akasema sio kesi, akamaliza. Nafasi ya 8 ni Shamsa Ford. Huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie, alifunga ndoa na mfanyabiashara pamba kali za Kinyamwezi nini, anaitwa Chidi Mapenzi. Alright. Nafasi ya 7 ni producer mahiri, mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava Bob Manek. Huyu ni producer kutoka AM Records, ameshatengeneza hit kibao, na katika nafasi hii ya 7 kwa mwaka 2016 Mnyamwezi naye akaona kama vipi sio kesi, amalize hiyo biashara, au sio? On to the next one. Nafasi ya 6 ni Nyandu Tozi, rapa ambaye naye alifunga ndoa. Nafasi ya 5 ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, alienda mpaka visiwani kule Zanzibar, piga chai moja hivi ya karafuu matata sana, ndizi za mzuzu, akawekewa kigoda na mkeka, akasema sio kesi, akamaliza kwa mtoto mmoja mashallah, anaitwa Ana Bwana. Nafasi ya 4 ni Masanja Mkandamizaji, comedian mkali kutoka Bongo, alifunga ndoa mwaka huu elfu mbili, I mean, mwaka wa 2016. Nafasi ya 3 ni Mr Blue Babylon Baisa. Wakati nafanya the playlist na Mr Blue aliniambia alikuwa yuko kwenye wakati mgumu sana. Alikuwa na wasichana kama wanne hivi watatu, mmoja wapo akiwepo ni Najma. Amchague yupi, amwache yupi, ambwage yupi? Mwisho wa siku Mr Blue akaja kuangukia kwa Wahida, na kwa sababu anasema Wahida ni mmoja kati ya msichana ambaye alikuwa katulia, yuko poa. By the way, walikutana naye Bill Connors kwa mara ya kwanza club, ndipo Mr Blue alimpata mchumba wake Wahida. Imagine Bill Connors club, mpaka kuwa wapenzi, wakazidi ku mapenzi yakanoga, au sio? Mwisho wa siku akaja wakamaliza. So Mr Blue had to choose Wahida over Najma. Hii ni story ambayo nilifanya naye Mr Blue kwenye show la Kibabe the Playlist. Nafasi ya pili ni Numzi Wanda. Huyu ni mmoja kati ya msanii mwingine mkali ambaye tunafahamu before alikuwepo na mahusiano na Shilole, lakini alipata mtoto mmoja hivi mweupe mkali sana Mnyamwezi. Jamaa akasema sio kesi, akamtia ndani. By the way, sasa hivi wanategemea, yani she's, you know, amejaa. Nafasi ya kwanza Mwana FA pamoja na Helga. Huyu ni rapa kupitia ngoma yake Bado Nipo Nipo Sana. Alionekana FA kama ni mgumu sana hivi kuoa, na katika ile ngoma yake mistari alikuwa anachana na lines alizokuwa anachana zilikuwa zikisikika like FA hana hilo wazo la kutaka kuoa. Lakini mwaka 2016 alisurprise watu wengi kwa ndoa fulani tu hivi simple. AY aliwahi kupost kwenye akaunti yake ya Instagram na kuongea like FA alimvutia tu haya. Ilikuwa ni surprise, hakutaka iwe sherehe kubwa iwe kubwa, alimvutia tu haya mshikaji wake wa karibu FA, I mean AY, alafu FA akaenda msikitini wakiwepo kina Dimples, kina Dully Sykes, kina January Makamba na washikaji zake wengine wa karibu. FA akamaliza mida fulani hivi ya jioni jioni. Hiyo ni couple mastaa 10 waliofunga ndoa mwaka 2016. Nimekuchana hiyo listi ya mastaa 10 waliofunga ndoa mwaka 2016. You know it's Valentine's my people, tarehe 14 mwezi wa pili. Guess, fikiria, otea, hisi, mwaka 2017 ni mastaa gani watafunga ndoa kutoka Bongo? Is it Zari na Diamond Platnumz? Is it Jux na Vanessa Mdee? Is it AY na yule mtoto wa Rwanda kule Remy? Au ni nani? Au ni Ejeniaje? Drop comment zako hapo chini kwenye LilOmmy TV. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter at LilOmmy. Dondoka lilommy.com. You already know. Happy Valentine's my people.